إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة المسلمون، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي سبيل النجاة يوم الدين، هي التي تنفع يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إخوة الإيمان، لقد جاء الأنبياء بالهدى وبالبينات ودعوى إلى المقارم والمعالي وأعمال الخير. فمن المقارم والمعالي التي جاء بها أنبياء الله عز وجل بر الوالدين. يقول الله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ndugu zanguni Waislamu, nawahusia pasina kusahau nafsi yangu kumcha Allah muumba wa ulimwengu na muumba wa vyote vilivyomo. Hiyo kumcha Allah, na hiyo kwa kumcha itakuwa jambo ambalo litatufaa siku ya Kiyama, pale ambapo haitamfaa yeyote ule mali wala watoto isipokuwa kwa kumjia na kalb na moyo ambayo imesalimika. Ndugu zanguni Waislamu, Allah akatutumia mitume na manabii wakatuhusia, wale manabii wakatuhusia kwenye mambo mengi, na katika mambo haya wametukataza na wakatuamrisha. Katika kutuamrisha kwao Allah akawatuma wanabii kwa kutuamrisha mambo na kutukataza mengine. Na katika mambo ambayo wanabii wake Allah walitumiliza kwetu kutufundisha, miongoni mwao mpo birrul walidain, kuwatendea wema wazazi. Pale Allah aliposema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, basi Allah ameamuru kwa kumwabudu yeye na kuwatendea wazazi wawili wema. Imma yablughanna indaka alkibar, na kama watawazeekeko nyinyi, yani wazazi wenu watazeeka na mko mnawaona, ahaduhuma au kilahuma, mmoja wao au wote wawili, fala takul lahuma uffin, na wala msiwaambie uffin, yani msiwaambie maneno yenye kuwachukiza. Wala takul lahuma uffin wala tanharhuma wakul lahuma qawlan karima. Wala tanharhuma, yani wala musiwe na chukizo kwao. Wakul lahuma qawlan karima, na muwaambie wote wawili, muwaambie maneno mazuri. Wahfidh lahuma janaha dhul, yani wasi na muwahifadhi, yani muwe kiavuli kwao. Minadhul wa kur rabbi irhamhuma, basi na muwaombee kwa Allah, Allah warehemu kama ngishi walivyokuwa wakiwalea pindi mlipokuwa wadogo. Na katika haya hii Allah ametuonesha gisi ibada yake kwake ni wajib, na kuwatendea wazazi wetu wawili wema nayo pia ni wajib. Ndugu zanguni Waislamu, tunapata mafundisho katika aya hii ambapo Allah aliposema kuwatendea wema wazazi wawili, yani ni kwetu kuwajibishwa, tumewajibishwa.
Naam, katika aya hii Allah anatuonesha, Allah ametufunza ngisha kwa kumwabudu, ametuamrisha tumwabudu yeye na katuamrisha vile vile kuwatendea wazazi wawili wema, na hasa hasa pindi watapokuwa wamefikia umri huu wa uzee, yani hapo ndo tena tutazidisha tena kwetu sisi malezi, tutazidisha kwetu sisi ikram, kuwatendea ikramu wazazi wawili, yani sababu katika hiyo muda wa uzee wazazi wanahitajia kwetu mengi sana. Utizameni pindi wazazi watakuwa wamefikia umri wa uzee, wanakuwa kama vile wamerejea kwenye utoto. Ukimletea pipa, yani atasikia anaridhika sana na anafurahia sana. Yani kuwatendea wema wazazi wawili ni jambo ambalo tumehimizwa na tumeamrishwa na Mola wetu kwa kuwatendea wema. Yani tutapata vile vile thawabu, na tuifanye kwa ikhlas, tuifanye kwa kupenda na tuifanye kwa kuifanya kwa ajili ya Allah, sababu wao walifanya hiyo wema, hawakukuwa wanatarajia lolote isipokuwa wanatarajia malipo kwa Allah, na ni wajibu kwao kuwatendea watoto wao wema. Basi na sisi kutokana na hayo, kishi wazazi wetu wametulea na tulikuwa tuko watoto, na sisi tuwarejeshe hayo hayo mapenzi ambayo walitupatia na kisha walivyotulea, maadamu hatuwezi tukawafikia, yani hatuwezi tukawalea ngishi wao walitulea pindi tulikuwa tupo wadogo, sababu yanasemekana kuwa malezi ambayo mzazi aliipatia mtoto pindi alipokuwa mdogo, hakuna ambaye anaweza akaweza kuyarejesha, sababu usiku mfano akiamka, wewe hautastahimili kufanya yale yale ambayo alikuwa akiyafanya pindi tulikuwa tungali watoto wadogo. Na kwa hiyo tunakumbushieni ndugu zanguni Waislamu, kuwatendea wazazi wema ni jambo lizuri, ni jambo ambalo tumehimizwa na Mola wetu. Basi tuwe miongoni mwa wale ambao watakaosikia hayo machache na wakaifanyia kazi. Allah tuwafikishe tena muda ijayo insha Allah tutazidi kuzungumzia kuhusu wema ya wazazi. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.